Kuna nini mama?
Ni tabia gani mnakula wenyewe bila hata kuwaita wenzenu? Yaani mnanunua chips mnakula wenyewe?
Kula mwanangu, hata usimsikilize bibi yako.
Wewe Jimmy, na wewe unakula chips peke yako bila hata kumuita bibi? Na haya maji soda. Ni maji. Tamu. Musa! Musa! No, mama. We Musa, ni tabia gani unanunua chips anakula mkeo na mwanae? Ina maana wewe humu ndani huna ndugu?
Hapana mama, nilichukua tu kwa ajili ya mtoto.
Nilichukua tu kwa ajili ya mtoto. Tizame vile. Alafu wewe endelea tu kumkumbatia huyu mkeo na mzimu wako.
Kwa nini unasema hivyo mama?
Nasema hivyo wewe hujui? Hujui? Mpaka unaniuliza kwa nini nasema hivi? Wewe endelea. Kitakachokukuta utajuta. Alafu kesho sitaki kuona huu mzimu na mkeo humu ndani.
Hey, vipi malkia wa nyumba hii? Asubuhi asubuhi na mabegi umeamua kuondoka. Hey, nyumba itakuwa kidogo ina hewa. Hey, ndani tukua tu aturi. Haya tuvae nguo zikatukaa, mimi mpaka makeup hainikai kisa wewe mwanamke. Ha! Kwenda.
Yamemshinda, mwache aondoke.
Hey.
Haya, kama unaondoka, ulikuja kwa mbwembwe, unaondoka kwa huzuni. Vipi na huyo mjukuu wangu unaenda naye wapi? Naomba uniachie, umemfanya begi la tatu.
Alikuja peke yake, sasa anaenda na mtoto wa nini?
Nashangaa.
Nenda kama ulivyokuja.
Umesikia? Tuachie mtoto huyo, amezoea kula vizuri, kunywa vizuri, kuvaa vizuri. Huko unakwenda naye atakuja kupata shida bure, na mwisho wa siku, oh, hela ya matumizi hatuna. Naomba utuachie mjukuu wangu.
Amina. Amina. Kaka. Nakuomba. Usifikire kuondoka.
Nimechoka.
Naomba usiniache.
Nimechoka.
Hapana, usichoke kwa sababu ya maneno ya watu. Naomba unisikilize mimi. Naomba usiniache mimi. Mke wangu, nakupenda sana. Usiniache kama wa kwanza alivyoniacha. Najua sitomuona tena kwa sababu yuko mbele za haki. Wewe ndio kimbilio langu. Naomba usiniache. Usiniache kisemana na watu.
Kalale sasa hivi muda umeshaenda.
Mami, naogopa.
Unaogopa nini?
Nataka nilale na wewe.
Kalale mwanangu, kesho nitakuletea na zawadi, sawa?
Naogopa.
Unaogopa nini?
Mimi naogopa.
Au nikupeleke?
Basi nakwambia naogopa. Alafu unanishikashika. Niachie. Nakuona sana unanishikashika. Toka. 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 Toka.
Mwenzetu vipi? Eh? Wewe nyao. Wewe. Makubwa haya. Haya, kulikoni? Unalia kila siku kwako kilio. Kuolewa ni furaha bibi, ndoa ni furaha. Wenzio kwenye ndoa wanacheza kuchi kuchi otahe. Mara umeshika kama kushoto, mara umeshika ya kulia. Kama yamekushinda kwenu upo. Hebu angalia kwenye kabati, mavyombo yamekaa ovyo ovyo. Mwanamke gani hueleweki? Eh? Hebu angalia vyombo vichafu, hupangi vikapangika. Una kazi ya kushika tama tu, unawaza kitu gani? Hayajulikani. Haya mavyombo huku machafu, huoshi. Haya nini tena?
Samehe mama.
Nani akusamehe? Samahani nini? Samahani nyama ya hamu, kama ulikuwa hujui. Usinipigie magoti, mimi sio Mungu. Nyanyuka hapo chini, sitaki magoti yako. Mtizame vile. Ala, usinishike utanichafua. Unaona nilipopendeza? Nataka kukaa au ndio? Unalia nini? Wewe acha unafiki. Ala, mnafiki mkubwa wewe. Mtizame mshenzi. Tena nasema hapo chini, nyanyuka. Kimya. Nyanyuka hapo chini. Silete uchuro mimi wewe. Ala, pumbavu mkubwa wewe.
Kama nilivyosema, hii nyumba haiuzwi na haitauzwa.
Musa, hii nyumba itauzwa. Elewa kwamba mimi ni kaka yako.
Kwa kakaangu sio tatizo. Mamlaka ya nyumba hii nimekabidhi. Kwa hiyo ninachoweza kusema nyumba hii haitauzwa na haiuzwi.
Mimi nahisi baba alikosea kukupa majukumu wakati ukiwa mdogo.
Baba alikosea sana kukupa mamlaka ukiwa mdogo. Kwa sababu hata hivyo umepata mwanamke ambaye ni kibwengo, sijui maiti, sijui marehemu, maana yupo yupo tu kama kinyago, hakushauri la maana lolote la maana. Upumbavu.
Baba we baba. Tena nenda kabisa, nenda. Maana siku hizi mnaongea, yani hata siwaelewi. Makeup yangu hainikai, angalia mijicho imenitoka. Kisa nini maneno ya ndani? Alafu na wewe fanya uelewe. Yaani kabisa wewe ndio unatuletea mizengo huko.
Naona subiri nini?
Mimi mdogo. Unaniona mkubwa kama wewe? Usi ule umekoma. Alafu umeingia kwenye kichwa changu.
Musa.
Nakusikia vizuri kweli.
Eje?
Kweli kweli.
Heo.
Nakwambia. Wakati mwingine unabidi lao jipe mwenyewe.
Unajua Musa wewe, we kiboko. Acha nikupe sifa zako wewe kiboko.
Kwenye diet. Maana hicho kiti kilivyokunani hapo. Kilivyokubana hicho kiti. Na diet.
Sasa Musa.
Nipo hapa.
Eh?
Hapa. Angalia hapa.
Nimekufesi.
Umeniona?
Nimekufesi. Leo nimekufesi. Ngoja niweke miwani pembeni. Maana unaona autofocus, yani autofocus. Sasa wewe Musa wewe. Kwanza mimi nashukuru.
Na wewe tabu huna. Safi.
Umeona? Wewe Musa wewe. Wewe kiboko. Wewe ndo Musa. Musa.
Nakusikia
Musa.
kweli.
Nasema kwa kweli wangu kutoka ndani moyo. Musa wewe, mimi nakuomba kwa Mwenyezi Mungu uishi maisha marefu duniani.
Wewe ndugu yangu.
Najua. Mimi najua. Najua.
Sasa kama wewe ndugu yangu, mimi siwezi nikakuacha wewe hata siku hii. Sawa ni nyonge hapa. Kwa maana kuna muda naangalia kama wala saa 6.
Umeona?
Wewe ndugu yangu Dennis.
Ila Musa umejua ule kunichakaisha.
Kwa hiyo
Uwezi mimi nimeona mpaka miguu inatetemeka. Yaani mwili una vibrate. Kama vile una shake fulani. Wewe umejua kuniweza baba.
nani?
Leo umenitwanga maji, kweli.
Huyu nani? Sababu nani? Huyu nyumba sijui nani? Suleji.
Wewe unamsema sura juu. Siingili zake zinanibamba mpaka kwenye mashiko zinakaaga huko.
Muni mmoja yule. Na muni mmoja yule.
Lakini sasa kitu kingine kwanza.
Sikia wewe kusikia vizuri kweli.
Tuandike swali. Musa, unajua nikikutazama kwa haraka haraka wewe umenileta kwanza katika hii sehemu. Halafu nikiangalia hii jua ni kali linawaka. Linawaka. Unafikiria yeye kwanza kuja kunitwanga maji muda huu. Angalia jua liko kiasi kichote.
Kwani
Unakuwepo lakini unakuwepo kwa sababu upo. Ha? Kwa sababu upo. Vipi baba? Ha? Unarusha nyumba ya hewa. Wewe umeelewa wewe.
umeamua kumalizia yote.
Sasa nifanye kiki kama hivyo. Unaweza kai imeisha. Kwa hiyo mfano.
Hiyo mo.
Ai imeisha. 9-10 tumachie Mwamvita. Ndugu yangu umejua kunifurahisha. Bia tamu. Asikwambie mtu bia tamu. Wewe Musa. Musa wa Yakobo, Musa wa Isaka. Wewe. Oh.
Saa ngapi?
Sasa saa 2 kasoro.
Mimi naondoka. Simu yangu.
Wapi simu yako hapo?
Mimi
Wapi tena sasa na kati bado?
naondoka. Kwa simu yangu.
Simu yako hii hapo hiyo hiyo.
Basi nimeiona.
Umeiona eh? Kumbe sio simu wewe ya kwako hiyo.
Sasa ngata gari yenyewe simu.
Sasa wewe unaenda subiri sasa. Musa.
Sasa ana kupigia simu. Wewe mwambie dada akupe.
Eh?
Mwambie dada akupe hana sababu.
Sasa usingelipia kwanza huku supu huku ili mimi nikimaliza kunywa hapa nipate na supu. Lakini mbona nataka mimi nikimaliza kunywa hapa nikauke na bia, si ndio? Hivi ndio vya kupewa vinakuwa vibaya.
Hamna shida. Hamna shida. Mimi mjinga kwa bana kuchukua simu. Nachukua tena. Kwanza wewe tuna confidence kwanza. Ina confidence ya kutosha. Wewe una confidence kwanza ya kutosha. We Lama we. Huyu sasa kwepo kweli?
Ikifikaga mida kama hii huyu anakuwaga ndani ana mwendo.
Hana mwendo eh?
Sasa wewe cha msingi na cha sekondari gonga mlango.
Lakini wewe Barara hapa si unalijua vizuri wewe. Kitoto kile. Nakumbuka. Sasa mimi nitaachaje kukikumbuka ndugu yangu kwa mauzauza alichotufanyia? Yaani mauzauza aliyotufanyia mimi nitaachaje kukumbuka?
Sasa sikiliza. Wewe gonga. Wewe gonga.
Mafu. Nigonge mlango na kati wewe nigonge.
Wewe gonga.
Sasa sikia, kama unataka mimi nigonge, tufanye kitu kimoja. Unajua wewe ndio mkubwa kwangu.
Unasemaje?
Nimesema nilivyosema.
Wewe siku zote watu wafupi wanakuwa watoto, watu warefu wakubwa.
Kwenye mila zenu, ila kwenye mila yetu mtu mfupi anaonekana ni mkubwa sana kwa sababu miaka yao huwa haitabiriki. Ndio maana nimekuteua wewe kama kiongozi wa kugonga geti.
Mwenzio nilikwama kwenye harakati za kurefuka.
Hiyo tatizo sasa.
Sasa sikiliza. Tugonge wote. Wewe mimi natumia mkono wa kushoto. Wewe wa kulia. Haki sawa kwa wote.
Sio nigonge. Fanya hivi ili kuepusha shari. Tugonge kwa pamoja. Tumia mkono wako wewe ugonge. Gonga mkono wa kulia, mimi wa kushoto. Sasa mama wa kulia
wewe huo mimi wa kushoto. Wewe umenitegea, umenitegea.
Wewe tumeenda sambamba.
Mimi nimepiga sana, umepiga kidogo kidogo. Wewe turudie tena, turudie tena.
Ndugu yangu unajua baba atakuwa yupo. Ndio maana shangaa mbona afungui.
Wewe yupo aende wapi huyo? Hana mwendo huyo. Ikifika mida hii hatoki. Tugonge tena.
Sasa Steve,
unajua Musa.
Musa, unajua sisi tumekuja tuna
Musa.
Lama. Lama.
Pacha.
Samani. Wewe utakuwa ni pacha wake na mke wa Musa au macho yangu yananichanganya changanya kulingana ili jua linatusunga.
Huyo sio pacha yake huyo.
Wewe Lama wewe. Wewe mwangalia huyu unamwona
wewe usiseme hapa. Si tunaitwa yule anatuita yule mama yule pa yule. Anatuita huyo. Mwangalia
nani mama
wewe mama
wewe.
Nilikuwa napata viatu.
Wewe kwa ni popote.
Mimi nilikuwa hapo na nilio.
Kwanza mimi na yeye hatukuwa pamoja.
Wewe uko pamoja na mimi.
Mlichokiona mkakiogopa na mkakikimbia ndo hichi kiko hapa mbele yenu.
Mimi sijaona chochote. Sijaona lolote. Sijaona chochote. Umeona? Mimi sijaona lolote. Hatujaona. Hatujaona chochote.
Hatujaona.
Mimi sijaona huko.
Haya matatizo ni ya kifamilia kwenu.
Mlichokiona nisisikie chochote.
Unasikia chochote.
Unasema?
Unaogopa nini? Basi kuogopa. Usiogope. Kuna jambo moja ulijui. Sio kila mtu ni wa kumwamini. Una tabia kuamini kila mtu. Sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Unajua, mume wangu hakuwahi kunichukia. Tulipendana sana sana. Yupo ndani ya nafsi yangu, ndani ya moyo wangu. Kuanzia sasa umeniona, sitaki kusikia una iwe siri yako. Kimya. Potea! Potea! Unaogopa nini? Unaogopa nini? Pendi tumpikie mume wetu. Anastahili kula vizuri. Chakula kutoka kwa mke wake. Usishangae.
Haya, nini tena? Nini? Huyo nani? Mbona mimi sioni kitu? Unaona jiko tu peke yake na wewe. Eh? Hebu kaa basi unielezee vizuri. Nini? Nini? Aha!
Sasa nimepata picha kamili. Yule mke wa kwanza alikuwa na minywele kama hii, mnaita sijui marasi, na wewe hivi hivi. Feti alikuwa amechizika, tukasema chizi fresh, na wewe tena kumbe ndo wale wale chizi fresh. Hapa bado kuletwa tu mental staff. Inaelekea Musa mwanangu amechizika na watu wa design hii. Hizi nywele hizi zinawatoa watu akili. Sasa mimi sipo kwenye hili janga lako. Wanasema enerebo. Baki na uchizi wako mwenyewe. Kama unanyoa hii minywele utapata akili timamu. Unafuta kama mzimu.
We mtoto, ndio ulivyofanya hivi. Na hiyo simu, si simu ya Mai. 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 Ndio uone kilichofanyika huku ndani kwako.
Wewe. Yaani unavuka chumba changu hivi? Hivi una akili alafu unacheza na simu ya nani wewe? Eh? Hii simu yako, hii hata mama yako ana. Hawezi kuimiliki huko kijijini, hapo unakuja kumiliki simu yangu unacheza cheza mwenyewe unajiachia kwa juu ya kitanda changu na akili. Eh? Mimi wapi na wapi na uchafu? Nitakuja kukuzabua wewe.
Hata hujapendeza. Unatisha.
Alafu kaka. Kaka, ongea na mwanao. Ongea na mwanao vizuri. Asubuhi kantemea mate. Hii sura ya kutemea mate. Sasa hivi ananiambia sijapendeza. Haya, kitu gani ambacho sijapendeza? Mtoto mdogo kama wewe, kitu gani ambacho sijapendeza? Eh? Nitakuja kukuvuruga wewe na utaniona mchungu.
Jimmy hawezi kufanya hivyo, unamsingizia tu. Kwanza muda huu unaenda wapi?
Naenda kwenye pati ya rafiki yangu.
Muda huu?
Bye. Bye.
Hujapendeza hilo.
Mume wangu, humu ndani kumeingiliwa na nini? Kila nikitaka kuongea ukweli sikilizwi.
Achana nao. Wewe hujawazoea tu. Wale wote hawajui thamani yako. Mimi nakupenda wewe tu. Achana nao. Ama ni mambo madogo madogo ya kazi gani? Siku sasa hivi.
Sio hayo tu. Kuna mengine.
Hayo mengine yapi? Yapi hayo mengine? Ah, wewe kama unakuwa uelewi watu, sasa hivi ushakuwa usiku mwingi, acha nipumzike, tulale, acha na mambo mengine sio kuhusu. Ah. Nakwambia mengine mengine mengine. Yapi?
Usiogope. Najua hichi kisasi sio kwa ajili yako. Ni kwa ajili ya wale walioniua bila huruma. Ila tuachane nayo. Leo nimekuja kwa ajili ya kulala na mume wangu. Kama kwako unaiona ngumu, basi ulale pembeni na mimi pembeni, mume wetu katikati. Nimechoshwa, nimechoshwa, nimechoka kuumia. Moyo wangu unaumia sana. Naumia. Leo nimeamua lazima tutalala na mume wetu. Ndio nimeshaamua.
Pale ukitaka kushinda lazima umege matonge makubwa. Lazima umege matonge makubwa.
Wacha we, na ukitaka kuimba lazima utoe mavoko mazuri.
Wewe
Ndugu yangu, sisi tukija kuingia studio tunaweza tukapiga bonge la ngoma. Sio hapa Tanzania, hata Marekani.
Kwanza tunamshirikisha yule nani yule?
Nani?
Beyonce.
Beyonce. Haina
Hapo haya maua haya yanatoka Italy.
Italy eh? Tunabidi tuwe uangalifu sana katika kazi zetu. Unajua kazi za maua yangu zihera, mtu asikwambie. Kama tumekosa kusoma soma inabidi sisi tupige kazi sana. Kazi. Hiyo ilikuwaje?
Yule nani ameuza ubuyu sana yule Kariakoo.
Yule Suraji.
Dennis.
Ah. Oh. Vipi, mbona uko mbali?
Bwana, na haraka kidogo kwa sababu naenda. Kesho mimi
Sasa unajua mzee mwenzangu kwanza. Unajua tuna mzigo mpya. Wewe unaona jinsi unavyo hapo.
Naona
Unaona? Kidogo ungepata ustaarabu ukashuka kidogo hapo kaangalia mzigo eh?
Mimi hapa si kwangu. Hapa kwangu, hapa tabu. Kesho nageuka hapa.
Basi hamna shida. Lakini Ninachokimaanisha kwamba nauliza kwamba nyumbani kwenu ni salama?
Nani? Tuko good Mungu.
Mko fresh kabisa?
Fresh kabisa, hamna tabu.
Kuna amani kabisa?
Fresh gani? Mimi niko fresh. Wewe mwanangu, msizungumzie kitu.
Hapo mimi naona mambo meusi meusi. Macho yangu hawezi kunidanganya.
Ah, mimi ningekuwa tatizo singa kuficha mwanangu.
Unajua ndugu yangu, mimi namaanisha nachokiongea. Nikimaanisha sio kwamba nakutania.
Eh.
Yaani mimi nasema kwamba nyumbani mpo salama.
Yaani sidani. Acha Mungu. Dennis.
Na maji maji.
Dennis.
Nipe maji nini wewe?
Dennis.
Wewe tatizo nini? Unataka kufa? Niko wewe unakufa eh? Kuna mtu huko kwenye gari baba huyo. Nani? Wewe kuna mzimu kule. Yuko wapi mzimu? Nataka mzimu. Nenda huko wewe.
Kaomali.
Unasemaje?
Nani kaleta gari yangu hapa?
Gari yako gari yetu.
Kwa hiyo hujamuona mtu ataleta gari hapa. Gari nilikuwa nao kule chini. Sasa nashangaa gari inaondoka spidi na ifuatilia nyuma tunakuja kukuta gari imesimama hapa. Ndio maana nauliza nani kaleta gari hapa?
Wangu gari unaendesha wewe kila siku na gari hii unaimiliki wewe kila siku, sio wengine kugusa kwetu matatizo. Alafu leo unaniuliza habari za gari, mimi najulia yako.
Mama yuko wapi?
Mama uko ndani.
Mama! Mama! Ni mama. Eti kuna mtu ulimuona ameleta gari hapa?
Aka. Sijamuona mtu. We funguo unazo. Gari mtu anawezaje akaiendesha wakati funguo unazo wewe?
Ndio nashangaa gari nilikuwa nao kule chini. Lakini gari imeondoka spidi, imekuja kuikuta gari iko hapa.
Ne.
Nimekimbiza imekuja kukuta gari iko hapa.
Yenyewe tu.
Eh, yenyewe. Mai yuko wapi?
Basi labda nimuite Mai. Mai! Hebu njoo.
Samahani. Kuna mtu umemwona kaleta gari hapa?
Kaka, wewe gari si unaendesha wewe? Sasa namuuliza wewe ndio unamiliki ufunguo.
Kwanza hapa kuna mtu umemwona kaleta gari hapa.
Ya gari, mama. Ni kesi yenu.
Hata ni hainihusu, sijawahi kuona gari natembea yenyewe.
Huyu nahisi atakuwa amechanganyikiwa kama mke wake.
Hivyo.
Subiri. Mbona una haraka sana? Nani amekuruhusu umwandalie chai mume wangu? Hiyo kazi ya kumwandalia chai mume wangu ni ya kwangu mimi, wala haikuhusu. Kazi yako ni kuandalia hao wako zako. Kuna kitu kimoja nataka nikuombe. Unajua mi sina chuki na wewe, Alafu hichi kisasi hakikuhusu hata kidogo. Ninataka nikuombe kitu. Nataka uombe talaka kwa mume wangu. Talaka. Omba talaka kwa mume wangu. Unajua mume wangu hakuwahi kunipa talaka. Ananipenda sana na ninampenda sana. Ila wewe nataka uombe talaka haraka iwezekanavyo. Umenisikia?
Tangu nakuja nimeshajua tayari matatizo.
Kangu.
Talaka na mtoto unamwachia nani? Kama huwezi, tuendelee na maisha yetu. Kama unataka talaka, basi kwa sharti hili moja, uondoke na mwanao. Dennis,
Naam kakangu.
nafikiri nimekuchomoa pembeni hapa kidogo tuweze kuzungumza. Unajua so kila rafiki unaweza ukamkimbia na kwenda kumueleza matatizo yako.
Ndio, ni kweli.
Ndio maana huwa nafurahi sana nikikutana na wewe tukikaa pembeni tukizungumza kwetu.
Ndio.
Masiala tunaweka pembeni, tunashauriana vitu vya maana na vya msingi.
Ni kweli. Vya muhimu. Ndio.
Unajua hapa katikati kuna vitu vingi sana vimetokea. Inafikia hatua kwamba ukifika ule muda wa kurudi nyumbani, nafikiria, naona kama kuna sehemu naingia sehemu si aina gani, watoto wengi wanalia, mizimu mizimu, ndoto za ajabu. Yaani nahisi kwamba anachoka, alafu kama na mimi mwenyewe nahisi kama safari yangu inataka kufika mwisho. Sijui nifanye nini. Dennis, unanisaidiaje kwenye hili?
Mimi ninafahamu sana kipindi unachokipitia.
Sawa sawa.
Ni kipindi kigumu sana. Najua ni wakati gani ambao kwa sasa wewe unaupitia. Ni wakati ambao ni mgumu sana pia. Ila mimi Musa nataka nikushauri kitu kimoja. Ungeachana na mambo yote ya ndugu zako, alafu kashika jambo hilo moja tu. Na jambo lenyewe ni la kukabiliana na huyo mzimu unayemsema wewe. Unajua sisi binadamu tumeumbiwa matatizo.
Sawa sawa.
Haya matatizo ambayo tunakutana nayo sisi binadamu ni changamoto mojawapo ya sisi kupambana nazo ili tuweze kufanikiwa katika mitihani tunayopewa na Mwenyezi Mungu. Ninakushauri nenda ukamtafute mchungaji.
Hey, mchungaji tena?
Ndo atakayemaliza matatizo yako wewe ili uweze kuwa huru.
Swala imani yangu, mimi ni Muislamu.
Kweli nimesahau, unajua mimi mwenyewe nakunywa pombe sana kwa hiyo zinanikorogaga sana kichwa. Uende ukamtafute shehe ili shehe akusomee kisomo ili wewe uweze kuwa huru na maisha yako.
Haya.
Haya naisha haya, hamna shida.
Sawa Dennis. Mimi nimekuelewa. Nafikiri kila hatua nitakayofikia mimi nitakujulisha.
Vizuri sana. Itakuwa vizuri sana. Basi nashukuru sana bwana.
Natamani sana kuwa na furaha kama kwako wewe.
Haina neno bwana. Musa, unajua wewe ni Musa, jina lako ni kubwa sana. Wewe ni Musa wa Yakobo, Musa wa Isaka, Musa wa Ibrahimu. Jina lako lipo kwenye vitabu, kwa hiyo ni zito sana. Sawa ndugu yangu?
Sawa sawa.
Kwa hiyo inabidi ulitendee haki jina lako bwana.
Dennis, hamna shida.
Umeona? Sawa.
Tawasiliana basi.
Basi na neno.
Mimi nitakujulisha.
Sawa sawa.
Au sio?
Haya, poa poa bwana. Musa. Musa baba.
Dennis. Tutakutana kati.
Salute.
Unaona sasa Musa, tulikuambia. Sasa mtu mara amekufa, mara anaonekana yuko hai anatembea. Sasa haya mauzauza gani?
Kwa kweli hapana. Hata mimi tangu kuzaliwa sijawahi kuyaona haya. Haya ni maajabu ya Musa na Firauni. Mtu afe afufuke, hapana. Hii maisha nichosha.
Kiza kila siku.
Yule
Anakuja tena.
We.
Mbona mnanikimbia? Bali kwani mimi sio mwana familia? Ni kwa sababu yenu nyinyi. Ngoja sasa niwaambie ukweli. Mimi sio jini, bali mimi ni Feti.
Hey, wewe tena.
Mnaogopa nini? Mmesahau kama mliniua mimi kikatili? Mmesahau kama mliniteketeza mimi kikatili? Kuanzia sasa mimi ndo mtawala wa hii nyumba. Mimi ndo mtawala wa hii nyumba. Nimerudi.
Kulipiza kisasi. Mnaogopa nini? Nishamalizana na Omari. Yupo anayefuatia. Ni wewe. Nimekuja kulipiza kisasi kwa mlichonifanyia. Kisasi mlivyoniua. Kuanzia sasa mmiliki wa hii nyumba ni mimi. Ni mimi. Feti. Kuanzia chakula mnachokula hadi maji mnayokunywa, idhini inatoka kwangu. Potea!
Kuna nini? Wewe, kuna nini? Kuna nini ndani? Nini?
Kuna mzimu ndani.
Kuna mzimu ndani? Kuna dada, sikia, sikia, dada sasa. Na washa kuna wale wale. Sasa na wewe unasema sana ya mzimu. Sasa sikia, fanya kuolewa. Unajua natoka wapi? Natoka kwenye party, nilikuwa na mtoto Biensa mwe unaga, unafanya kukuzeeka. Orewa mawazo yataisha. Niache kelele kelele. Unajua natoka wapi? Niache.
Na njaa eh? Njaa zinawauma. Mnajua mimi ndo malkia wa hii nyumba yote. Mimi hamwezi kuishi wala kula, hamwezi kula. Sasa basi, bila kupoteza muda, nimewaletea chakula hiko. Anayeanza ni wewe. Haraka! Nimesema kula.
Samehe.
Haraka! Chukua. Nimesema chukua. Kunywa! Nimesema kula. Kunywa. Good. Mpe mwenzio. Hapana, sio mume wangu. Kunywa. Kunywa! Haraka!
Geni.
Hey, Mungu wewe. Hey.
Kimya! Wewe mama, unafahamu kinachoendelea? Unaelewa huyu ni nani? Unajua? Mwenzako nimeshamwadabisha kama unavyomuona. Na hicho mlichokunywa ndicho kinachoshuka mdomoni mwake. Anayefuata ni wewe.
Nisamehe.
Ni wewe. Wewe.
Wewe Bwana Musa, alafu unajua siku hizi wamebadilika. Wewe kwa hivyo zamani ulikuwa mafuta, perfume tunajua Musa huyu. Upo vizuri vizuri, lakini siku hizi umepauka, sawa? Ndevu hazina ushirikiano kama chachandu, yaani upo upo. Alo siku hizi umefeli.
Unajua Lama ndugu yangu. Lama ndugu yangu unakosea. Unakosea kwanza, unakosea kwa herufi kubwa mpaka herufi za mwisho unakosea. Lama, wewe sio kumsema ndugu yetu vibaya hivi. Sio umeelewa vizuri eh? Sio kumsema vibaya. Huyu Musa tunamchukulia sisi ni kama kaka yetu.
Ndio.
Sio umeelewa vizuri eh?
Ni kweli.
Ni kama ndugu yetu. Sio umeelewa vizuri eh? Sasa wewe unapochukua advantage, kosa kubwa sana katika maisha yako. Sio umeelewa vizuri eh? Wewe sasa hivi ungechukua nafasi ya kumpa ushauri. Sio umeelewa vizuri? Umpatie ushauri kwamba nini afanye, nini asifanye. Sasa wewe ndio unachukua nafasi ya kwanza kumshambulia kwa maneno, unamsema kwa maneno mabaya machafu machafu. Lengo lako na madhumuni yako ni nini? Eh? Tukumbuke huyu katusaidia vitu vingi, tukumbuke. Sio umeelewa vizuri? Unajua Musa. Ni kweli ndugu yangu Lama anachokizungumza yupo sawa, lakini sio kama namuunga mkono, ila hapana. Ila amezungumza kitu ambacho kipo sawa, kinaonekana. Unajua wewe Musa sio yule Musa ambaye tunakufahamu sisi. Si ndio Lama?
Kweli?
Sio Msa tunakufahamu sisi. Kweli umebadilika, eh? Umebadilika kweli. Umeona eh? Sasa sisi kama ndugu zako tunataka tukushauri. Na kabla ya kukushauri nirudi kwanza kwenye jambo muhimu. Sio umenielewa vizuri, si ndio Rama eh?
Upo correct answer.
Unajua before tuliongea kitu mimi na wewe. Eh? Sasa sijajua kama kile kitu ulikifanyia kazi au ulikifanyia masiara au ulikiacha kikateketea. Ule ushauri mimi na yeye ambao tuliongea.
Unajua nini rafiki yangu Dennis? Mpaka sasa hivi sijui nifanya nini.
Wewe sisi tunasikiliza. Ufanye chochote tu.
Kwa sababu yani kabla jambo halijatokea, hatua nayopiga, yani kila chochote ninachokifanya ule mzimu najua.
Unasema?
Yani hata kitu kama kipo moyoni, yani kabla yani nategemea kukifanya, kabla sijakitenda, yani tayari kila kitu kajua na shuka sifanye. Hatua zangu zote nazijua.
Oh.
Na wakati mgumu sana.
Yaani wewe
Sasa unajua huyo mzimu unayemsema kuna muda anaweza akaja kama kitu ambacho kieleweki, anaweza akaja kama maua hapa.
Anakuja kama sofa.
Akaja kakapo akala tuangalie sasa tusomo.
Wewe utakufa. Yaani wewe lazima ufe. Yaani wewe unakufa.
Hiyo mzimu wewe unamweza kumwona nao utakufa wewe. Unamkazia mwenzako swala la kufa.
Unajua mzimu wewe.
Mzimu. Wewe Musa.
Wewe wa nini wewe? Wa nini? Atakufa yule.
Wewe unajua una roho mbaya wewe.
Mlipoitana huko wawili kunywa bia peke yenu, mimi mmenikaushia. Unaona mimi nimependa.
Kwa hiyo wewe swala la bia limekuuma sana, si ndio?
Lazima afe yule. Na wewe umeshinda hata kunichukulia moja kuniwekea hapa hata moja.
Wewe mbavu ni anaye kwa hapo, wewe ni mwanamke, mimi niweka hapa, mimi nimekuwa mwanamke mimi. Mimi na nini?
Na yule ndugu yako atakufa, unataka mizimu.
Alafu unajua wewe lamba sio vizuri kumsema mwenzako kwa namna kama ile. Wewe unabidi tumshauri. Unajua yule katusaidia vitu vingi, katufanya mpaka tuna garden hapa. Hii garden inanemeheka kwa sababu ya yeye. Sasa sisi tunapokuwa tunamweka katika mazingira kama yale, kiukweli tunamkosea.
Kosee nani?
Hii? Hivi mfano sasa akija yule mke wake yule akatutokea hapa inakuwaje?
Basi muogopi sasa hivi. Alafu na wewe demu wako wewe nyinyi mnajifaa kubeba beba mademu white white, alafu majini majini ndo anakuaga white. Lazima awe jini na yule.
Sasa hivi kuna blank. Kuna masupa blank wanakuja.
Kama Billy Blanks.
Yeah.
Akija
Ehe, malikia wa nyumba hii. Unalia nini? Eh? Mmeo kakupiga? Mmeo kakuacha? Au unalilia ule mzimu wako? Alafu wewe nisikilize. Kama unautaka ule mzimu wako, uende ukaishi huko makaburini na sio hapa ndani kwangu. Sitaki kuuona. Mtizame. Kila saa unajisononesha, unajiliza. Hii ni nini? Ina maana wewe ndio una uchungu sana, si ndio? Alafu naongea naona inama kichwa chini. Na usiniangalie hiyo ni macho yako mabaya ya kijisho. Ha. Mai! Mai! Njoo mwanangu jione maajabu. Haki ya Mungu. Ha.
Nini tena?
Malikia analia, sio mmeo kampiga.
Angempiga tukafurahi maana. Kwanza yeye kinachokuuliza kila siku nini wewe, eh?
Nashangaa mimi. Kutwa kucha michozi.
Mama, mzigo wako.
Na kweli mzigo wangu.
Huu mzigo wako. Kila siku mnaongelea huyu mama, kila siku mnaongelea huyu mama.
Eti.
Kitu gani?
Bibie. Si uende kwenu akakuliwaze. Huna kwenu wewe.
Anaweza angalia alipokalia sofa. Anaweza kukaa kwenye sofa kwao.
Na kweli. Bibi we. Matatizo haya.
Sio kulia tu mama. Yaani sio kulia tu na wewe utakufa na utamfuata yeye. Hata wataki muda. Mama sio mwambie vizuri.
Nishamwambia toka akaishi makaburini na mwanae wote wao mizimu. Wewe tena.
Usimlaumu binti wa watu. Hahusiani na hili jambo. Hichi kisasi sio cha huyu binti. Ni kwa ajili yako we mama. Umesahau ulivyoniua? Uliniua kikatili. Na adhabu yako inakuja. Sikuui sasa hivi. Na kuacha uteseke ndipo nikuue. Kwa maana nikikuua mapema utawahi kupumzika. Na ukiwahi kupumzika kisasi changu hakitatimia. Ndiye kwanza uteseke. Nitakuwa nikiamua. Halafu huyu binti namwadhibu kwa kosa moja tu. Anaingilia njia zangu. Hapaswi kuingilia njia zangu. Kwa maana hatambui umenifanyia nini wewe. Ila kaa tayari. Lazima nikuue. Ni lazima.
Nimekupata over. Nimekupata.
Hayo maua yaliyokuja juzi hayo. Hakikisha ndo naweka hapo watu wanapopita kufanya manunuzi hapo.
Hapa.
Unajua na kivutio.
Haya maua yaliyofanana send your fire.
Haya yanafanana na send off you, send off you.
Okay. Usidon't na welo. I'm here together before now everywhere somebody chicken get people now.
Can all out.
Okay, somebody.
Chicken cook
over. Hayo maua hayo ya Marekani au Filipino hayo. Uyafunge Bluetooth hayo.
Hakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Na mimi mwenyewe napamba huko na kupita watu. Chicken kuku nini sinajua.
Hey! Huku. Huku. Mi kwa
Haya maua shilingi ngapi?
Maua haya. Atuuzi sisi bure. Unataka eh? Unataka eh? Sisi hatuuzi maua siku zote tunagawaga bure. Haya. Ukitaka mengine ya Kifaransa, Kifilipino, haya sendi of haya hapo tunagawa bure. Inalo kule yale kule.
Na kuna mengine yanatoka Toronto.
Na Toronto tunaongereza hatuuzi.
Kilichonileta hapa. Nataka mfahamu kwamba bado nipo. Sijapotea wala sijaenda popote.
Tunajua.
Kwa hiyo basi. Mmeniona. Iwe siri.
Hauwezi ukasikia sehemu yote, si ndio?
Kwa mimi nimechezwa jandoni. Jandoni kuna asili huko jandoni.
Mimi nimechezwa kwenye ndoa ya jandoni. Kwa hiyo sisi hatuwezi kutoa siri yoyote. Macho yetu sisi tuliyoyaona. Mlama. Kwanza sisi huwa hatuuzi maua.
Hatuuzi.
Haya maua tunatoaga bure kabisa.
Bure. Unataka Haya.
bure.
Nikisikia tena.
Kufa tena. Sisi hao.
Sisi. Kufa.
Jamani.
Oh. Anagenda.
Huku.
Wewe Rama wewe. Sasa kwani huyu ana shida gani na sisi? Kabisa sisi hatujamknife. Sasa kwa nini ana shobo na sisi?
Anga unajua ana shobo?
Kwani sisi tumuua?
Sio ameona wenyewe.
Sasa au anapenda haya maua?
We, kama angekuwa anapenda maua sisi tumemwambia achukue kilo mkunjufu, kilo safi. Tena bure.
What are you doing here, gent?
Letea shobo sie.
Na mimi nashangaa au anakupenda.
Ampende nani yule? Mimi simtaki jini.
Ndugu yangu.
Tufarijiane.
Tunatakiwa tukumbatiane. Na mimi nimeshajawa na uoga.
Ndio.
Wewe ndo ndugu yangu.
Ndio.
Tutakufa pamoja.
Tutazikwa pamoja.
Kaburi moja. Kama tumetoka kwenye mfuko mmoja mama mmoja.
Ndio. Baraba.
Kama
Close. Majirani. Parapanda Italia, parapanda.
Oh, Italia.
Parapanda.
Hadharat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Leo nimefika hapa baada ya matatizo ya kifamilia. Naona familia yetu imeingiwa na mambo mengi. Sasa kwa hili, kama kuna shetani yeyote, kama kuna uadui wowote, kwa kupitia dua hii kila kitu kiende sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababila tarmi bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin yasin al-Qur'anul hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim tanzilul azizir rahim. Malikin nas ilahin nas. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil rahim. Inna a'tainaka al-kawthara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma 'abadtum.
Sio kama unavyofikiria. Sio rahisi kiasi hiko.
Kuna shida gani? Kama dua nimepiga dua maeneo mengi, Lamu, Tanga, na kila dua inafaulu. Hapa kuna shida gani? Nitarudi tena kwenda kujipanga. Naona hapa kuna neno.
Uliniua bila huruma. Nafsi yangu haijatulia. Bado nahitaji kulipa kisasi. Kisasi na kilipa leo. Ile siku imefika. Bila huruma. Sijawahi kuishi kwa amani. Nitaitoa roho yako kama ulivyotoa yangu. Nafsi yangu haijatulia. Wewe leo imefika tamati. Kisasi cha damu kinalia ndani ya nyumba hii. Wewe
Acha.
hujui walichonifanyia hao. Hujui huyu alinifanya nini. Wow, mambo hivi.
Fresh. Surprise. Surprise.
Nini
Funguo.
nifungue?
Kwa ajili yako. Hii kwa ajili yako.
Mpaka naogopa kufungua.
Ah, fungua usukume. Maana nikitajia kuna nini humo ndani na kwa sio surprise tena.
Kampa hati ya nyumba.
Ya baba.
What? Wow. Bibi hati ya nyumba
Yeah.
kwa ajili yangu.
Hii kwa ajili yako wewe. Yaani naonyesha jinsi gani nakupenda.
Meuzwa.
Kwa ajili yangu.
Hii kwa ajili yako wewe. Yaani naonyesha jinsi gani nakupenda.
Nashukuru.
Nafurahi.
Sana. Umewaza nini mpaka ikafikia mpaka ukamwona nitafutie hati ya nyumba?
Hii inaonyesha jinsi gani ni
Ila nitamkomesha yule mwanamke. Labda kama alijui. Umeona?
yaani natamani nikufanyie vikubwa. Sema uwezo wangu umeishia kwenye hati ya nyumba. Lakini nitakupata zaidi na zaidi na mengi sana ya kufanyia. Nakupenda sana Feti.
Sio bure yule kampa dawa.
Penda pia, napenda sana mama.
Umefurahi?
Sana.
Sasa acha nimwage.
Joto. Mama. Mama. Si watu hawapo. Kukaa wenyewe nako kunachosha ni nini? Sio ameenda wapi si? Niambia naenda kwenye kikao sio cha vikoba. Ya ndio nimpikie mume wangu maji. Pana bubu sio nimpikie. Pikie.
Feti! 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 Feti, umeniacha na nani Feti? Amka Feti! Feti! Feti, amka Feti!
Fanya mpango wa kumpeleka.
Feti, amka!
Hicho ndicho alichonifanyia. Hicho ndicho alichonifanyia.
Hata kama wamekufanyia hayo, lakini hutakiwi kulipa kisasi. Sifa za kisasi za Mwenyezi Mungu, na wewe wasamehe, Mwenyezi Mungu atakulipa. Kwa hayo niliyokuambia, na kuomba uende ukapumzike kwa amani, na malipo yako yapo kwa Mwenyezi Mungu. Nenda kapumzike kwa amani wewe nafsi.
Eh? Atarudi tena. Atarudi tena jamani.
Mama, kumbe wewe ni muuaji. Haustahili kuitwa mama. Haustahili na mtu yoyote yule. Ustazi hastahili kuitwa mama na mtu yoyote huyu. Huyu muuaji. Wewe mama aina gani? Muuaji.
Wewe ni kijana umepata jina kubwa, jina la mjumbe wa Mwenyezi Mungu kati ya wajumbe wake. Na yeye alipatwa mitihani mikubwa, alipewa na Mwenyezi Mungu. Alisamehe, alivusha watu kwenye safina, lakini mwisho wa siku kila kitu kikawa sawa. Sasa jina ulilolibeba nataka liendane na mwenendo wako. Mimi kama ustadhi nakushauri, na Mungu atakuwa shahidi wa pili. Hii ni familia yako, uondoe hasira, uwasamehe, na ukisamehe mara moja utasamehewa mara 70. Kwa hili tukio linafundisha kwa jamii nyingine kwamba sisi wote ni wamoja na tusilipize visasi. Kwa haya machache uyazingatie.
Unatoa uhai wa mtu bila sababu yoyote. Umeenda kumuua mtu asiyekuwa na hatia. Hata huyu wamemfanyia vituko vibao
na wanaweza kuja kumuua.
Punguza hasira. Thamani ya mama ni kubwa. Msamehe na yeye atakusamehe, na Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Mume wangu, naomba tumsamehe tu mama.
Samahani sana kwa hilo. Najua una machungu mengi, lakini kama matukio yashatokea na mama atabaki kuwa mama. Wasamehe.